Kampuni ya Iham and Associates ya nchini Sweden imemshtaki aliyekuwa meneja wa kampeni za Tundu Lissu, Robert Amsterdam, kwenye Umoja wa Ulaya kwa kuchafua umoja huo. Hayo yamedhihiri baada ya barua ya kampuni hiyo kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii nchini Sweden. Barua hiyo inasema Amsterdam anaichafua EU kwa sababu imebainika kuwa anapokea fedha nyingi za kuharibu uchumi wa mataifa yenye uchumi wa kati kwa kusababisha ghasia kutoka kwenye nchi zilizo kwenye umoja huo. Barua hiyo imesainiwa na meneja Melka Eriki inayotaja mataifa ya Ujerumani, Uholanzi, Norway, Ubelgiji, Uswizi, Canada, Denmark, Finland kuwa ni vinara wa kumiminia mamilioni Amsterdam kwa ajili ya kazi hiyo haramu. Nukuu, katika miaka 5 iliyopita tumethibitisha kwamba kuna maelewano makubwa baina ya Amsterdam na mgombea urais kutoka chama kikuu cha upinzani Tundu Lissu kama sehemu ya jinai iliyopangwa Afrika Mashariki kwa ufadhili wa mataifa hayo, ilisema barua hiyo. Aidha, kampuni hiyo inasema harakati za Amsterdam dhidi ya nchi zenye uchumi wa kati zinaingilia amani na kudhoofisha utawala wa sheria. Amsterdam ameshtakiwa kwa kuchochea ghasia huko Singapore, Uganda, Falme za Kiarabu na Zambia. Mtazamaji, endelea kusubscribe, kulike na comment page zetu zote. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.